Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha moja kwa moja kwenye studio za Asadiqmedia. Ni mada yetu ile ile ya meza ya Ramadhani. Tuko hapa tukiendelea kudadavua yale ambayo yanatakiwa kufahamika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niko naye hapa studio mgeni wetu mtukufu, mgeni wetu makini sana, Alhabibi Sheikh Miraj, ambaye atatuelezea kwa upana yale ambayo amepanga leo kutuelezea kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yote utayapata kwenye kipindi cha meza ya Ramadhani. Maulana Sheikh Miraji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Ahsan.
Ni matumaini yetu nyumbani umewacha salama, lakini kwa yeyote yule ambaye kuna namna moja ama nyingine kuna changamoto, basi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyia wepesi.
Alhamdulillah. Allahumma amin.
Tukiwa katika mada yetu ya meza ya Ramadhani, tunayo mengi tunayazungumza, na leo napendelea tuzungumze katika upande wa sadaka. Kama ambavyo tumeainisha, tunatamani kuifahamu kwanza angalau kwa uchache sadaka ni nini? Ni nini maana ya sadaka? Lakini pia ni upi umuhimu wa sadaka kwa kifupi kabisa. Karibu sana Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunapoizungumza sadaka ni ibada muhimu sana kwa Muislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaizungumza katika aya nyingi kama ambavyo utakavyokuja kuona.
Sasa.
Lakini vile vile kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itoshe neno hili katika suala la umuhimu wa sadaka na katika suala la kujua thamani ya sadaka na namna Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo toa kipaumbele katika sadaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema as-sadaqatu burhanu, kwamba sadaka ni burhanun ala sidqil iman. Unapomwona mtu anatoa sadaka ni dalili kwamba ana top ya imani. Kutoa sadaka ni top, yani ukimwona mtu anatoa ile sadaka, ana mubadara, anaendea kule kutoa, katika nafsi yake kumegubikwa na kutoa sadaka, huyu mtu tunaambiwa ni dalili ya kwamba ana imani top, imani yake imeshiba. Lakini ni dalili ya kwamba ana imani sahihi. Yani katika vipengele ambavyo vinamuonyesha mtu kwamba top wa imani na imani yake ni sahihi, kainywa, kaishiba, kiwango cha juu, wanasema as-sadaqa. Ndo Bwana Mtume anasema as-sadaqatu burhanun, sadaka inaonyesha top ya imani, lakini inaonyesha kwamba mtu huyu ana imani sahihi.
Ni tunazungumzia sadaka kwa maana ya kutoa. Ni nani mnufaika wa kwanza wa sadaka?
Mnufaika wa kwanza wa sadaka au katika sadaka ni yule mtoaji mwenyewe, na ndivyo tunavyofunzwa katika sheria ya Uislamu. Na hapa muhimu sana tupaelewe, watu wengi wale wanaotoa sadaka nadhani kwamba napotoa sadaka kwamba nimemsaidia. Ndio pointi ya kwanza, mimi nimemsaidia kwamba nimempa huyu alikuwa na njaa, nimemlisha, alikuwa hana mavazi, nimemvisa. Kwa hiyo yeye yani ndo wa kwanza katika ile sadaka, amenufaika. Lakini katika mfumo wa Kiislamu na katika mtizamo wa Kiislamu, mnufaika namba 1 wa sadaka ni yule mtoaji. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tunfiqu min khairin falianfusikum, kile mnachokitoa katika khairi, kile mnachokitanguliza katika njia ya Mwenyezi Mungu, jambo lote la khairi unalitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Yaani wa kwanza ndo unaanza kunufaika wewe. Na huko kutoa ili uweze kunufaika pia kuna sharti. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama tunfiquna illa ibtighaa wajhillah, iwe mnapotoa mwatoa kwa sababu wataka kupata Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa wewe ni mnufaika. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba mnufaika wa kwanza katika sadaka si anayepokea, bali mnufaika wa kwanza katika sadaka ni yule anayetoa. Lakini vile vile Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka wazi zaidi akasema, wama anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, chochote kile mtakachokitoa kwa kukitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkatoa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote kile katika mambo ya kheri, asema fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Umeruzukiwa ukatoa sehemu ulivyo ya vile ulivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuruzuku zaidi.
Zaidi ya
Kwa hiyo kadri unavyotoa katika ulimwengu wa Kiislamu ndivyo unavyozidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unapotoa katika riziki yako, Mwenyezi Mungu anakutanulia na anakuzia wigo wa riziki.
Subhanallah. Tunazungumzia sadaka hapa, na ikiwa ni kwa maana ya utoaji, kikawaida mtu anapotoa kitu, anapotoa mali huwa anapungukiwa, kwa maana kwake inaondoka. Kwenye upande wa sadaka ikoje? Je, sadaka inapunguza mali? Anapungukiwa mtoaji sadaka?
Tabani, na hiki ndio kilichowapelekea wengi kuwa mabakhili.
Asante.
Wengi wanakuwa bakhili kwa sababu ya zile fikra kwamba nikitoa nimepunguza. Nilikuwa na shilingi 10,000, 10,000 nikitoa sadaka 1,000 imeshabaki 9,000. Ndo mazingira ya kiwanadamu kwamba kadri ninavyotoa ndo kadri ninavyopunguza. Ndivyo tulivyotawaliwa namna ya kimaumbile na kihisia za kiwanadamu kwamba nikitoa napunguza, siongezi. Katika Uislamu na katika sheria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwanza kutoa sio kupungukiwa, kama nilivyokusomea aya, wama anfaqtum min shay'in, chochote mtakachokitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri, fahuwa yukhlifuhu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Maana yake wakati unatoa pana malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Maana yake hupunguzi, umeongeza. Kwa sababu ukitoa na ukipewa, yule alokupa wewe umetoa, unatarajia nini?
Sawa sawa.
Atakupa kilichokuwa kikubwa zaidi, na ni ahadi kwamba tayari ameshakuahidi kwamba atakupa. Tena akwambia wa huwa khairur raziqin, yeye ni mbora zaidi wa kutoa riziki. Na wewe unajua kwamba Mwenyezi Mungu ndo amenipa riziki hii. Sasa ukatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi uhakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kwamba atakufanyaje? Atakuzidishia. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kuweka wazi aya zaidi, yeye akatuambia maneno mazuri, ma naqasati sadaqatu min mali, anasema sadaka haijawahi kupunguza mali ya mtu.
Sawa sawa. Subhanallah.
Sasa ili kusawazisha zile dhana zetu na ili tuielewe aya zaidi, Mwenyezi Mungu asema hamtotoa isipokuwa Mwenyezi Mungu atakufanyaje? Atakulipeni, na yeye ndo mbora wa kutoa riziki zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaona haya maneno yanahitaji ufafanuzi, yanahitaji pengine mtu asielewe. Ndio Bwana Mtume akasema kwa maneno yake, ma naqasati sadaqatu min mali, sadaka haijawahi kupunguza katika mali.
Chochote.
Maana yake sadaka ni yenye kufanyaje? Kuongeza katika mali. Na ukitaka kulijua hilo, tunaambiwa katika mafunzo ya Bwana Mtume, ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan. Sirio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia tunapoamka asubuhi, namna waja Mwenyezi Mungu anapoamka asubuhi, kule kuamka asubuhi tu anaamka na malaika hawa wawili. Yaani we ukitendo tu cha kuamka asubuhi unaamka na malaika wawili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kazi ya malaika hao, fayaqulu ahaduhuma, anasema mmojawapo pale pale asubuhi wakati wanataka kutoka sasa, wanataka kutoka, malaika wa kwanza anasema aati munfiqa khalafa, mlipe huyu aliyetoa jana, katoa huyu, katoa sadaka. Mwenyezi Mungu anatoka anaenda kutafuta nini?
Enda kutafuta riziki. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe huyu aliotoa.
Subhanallah.
Kwa hiyo ukiamka tu asubuhi ukiwa na tabia wewe ya utoaji, ukiamka tu asubuhi kuna malaika pale amesimama wakati unatoka enda kutafuta riziki.
Wanakuombea.
Jambo lake la kwanza anakuombea. Tena anakuombea kipi? Kilichopita.
Lipo.
Ulitoa jana, ulitoa juzi. Basi ukiamka asubuhi Mwenyezi Mungu anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu mlipe huyu, ewe Mwenyezi Mungu mpe. Huko anapotafuta manake nini? Riziki yako ikue. Ndio ile nini kwamba sadaka haikupunguza mali. Unaondoka, malaika wanakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe zaidi. Huyo ni malaika wa kwanza. Wayaqulu al-akharu, lakini yule malaika mwingine wa pili anasema Allahumma a'ti mumsika talafa, ewe Mwenyezi Mungu, huyu ambaye amezuia sadaka yake, kapita barabarani maskini, kapita barabarani wajane, anajua kuna mayatima, lakini hakutoa kazi kumbatie. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe uharibifu. Kwa hiyo anapotoka ni kazi ya malaika wa pili. Anapotoka asubuhi kuna mmoja anakuombea Mwenyezi Mungu akukuzie katika riziki yako, biashara yako ende vizuri, mambo yako ende vizuri, riziki yako iwe pana. Lakini pana na malaika mwingine sasa. Yule malaika mwingine kazi yake yeye ni kukuombea Mwenyezi Mungu, kwa ni mwenye kuzuia, Mwenyezi Mungu akuharibie. Mwenyezi Mungu muharibie huyu katika shughuli zake. So mtoaji hajui kwenye mali yake, kwenye riziki yake pana haki za watu wengine.
Kumbe unaweza ukawa na biashara ukaona haziendi sawa, kumbe ni kwa sababu hautoi sadaka.
Haziendi sawa. Hautoi. Kuna malaika pale anakuombea ubaya, kama ambavyo kama kuna malaika ambaye anakuombea nini mazuri. Wewe una malaika mmoja anakuombea unapoenda kutafuta ufanikiwe, sio? Na kuna malaika mwingine anakuombea kwamba ufeli. Kwa nini? Kwa sababu sio mtoaji. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqa khalafa, mpe malipo yake huyu. Wayaqulu al-akharu allahumma a'ti mumsika talafa, huyu mkuzie apate na huyu mnyime, kwa sababu haina faida, hatoi sadaka.
Kwa sababu hatoi sadaka. Mali anazo amezikumbatia.
Taban.
Mali ina nafasi gani kwa mtu kwa kiasi ambacho tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzitolee sadaka, anatuhimiza tutoe sadaka kiasi ambacho ametufaradhishia sadaka kwenye mali zetu.
Mali ni riski kama ambavyo ilivyo watoto ni riski, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba mali kuwa ni riski, watoto kuwa ni riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi katika Qur'ani akasema, innama amwalukum, hakika mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni mtihani.
Asante. Sasa. Asante.
Wallahu indahu ajrun adhim, na Mwenyezi Mungu atakuwa na malipo makubwa kwa mwenye kuweza kuvuka mtihani huu. Manake akaamiliana na mali yake vizuri katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaandaa watoto wake katika mazingira mazuri yanayoridhiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kwa sababu vyote ni riziki, mali ni riziki, ni mtihani pia. Vile vile watoto ni riziki, na ndio maana nini ni mtihani. Sasa ili uvuke katika mtihani huu, wewe waweza kuishi nao vipi? Waweza kuishi nao vipi mtihani huu? Mali ni mtihani, inaweza kukusababisha ukaenda motoni. Tutakuja kuona mali inaweza kukusababisha ukaenda motoni. Lakini vile vile kwa nini? Kwa sababu ni mtihani. Watoto wanaweza kusababisha ukaenda wapi? Motoni, kwa sababu ni mtihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu swala la mali kwa mwanadamu, kwa yule mwenye nayo, kwamba atambue mali ni nini? Ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio fahar, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwisho wa siku atakuuliza kuhusu hiyo mali, kama ambavyo atakuuliza kuhusu riziki ya nini, ya watoto. Lakini utakapokuwa umekaa vizuri na ile mali umeitumikia vizuri, kama ambavyo utakavyoishi na watoto vizuri, utakapowatumikia watoto wako vizuri, Mwenyezi Mungu asema wallahu indahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa sana sababu mali yako. Atakulipa malipo makubwa sana sababu watoto wako.
Tuna
Nukta ya mwisho naomba nimalizie hapo kwenye hilo swali lako la mali. Nukta ya mwisho,
Mm.
ukitaka kufahamu kwamba mali ni mtihani, kwa kuwa nimesema ni riski pia kama ilivyo kuruzukia watoto, ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea mipaka, kwa kuwa ni riski ina mipaka.
Mm.
Miongoni mwa mipaka, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an malihi min aina iktasaba, min aina iktasabahu. Mwenyezi Mungu anasema, Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu anasema hato ondosha unyayo, hatonyanyua unyayo mtu siku ya Kiyama mpaka aulizwe kwa mali yake.
Kaitoa wapi?
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhimiza kwamba hii mali yako uliokuwa nayo siku ya Kiyama unyanyue unyayo mpaka Mwenyezi Mungu akuulize chanzo chake ni kipi, kilikuwa ni chanzo sahihi?
Ulichuma chuma vipi?
Hiyo ni dalili ya kukuonyesha kwamba mali nini? Ni riski. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anataka uwe na riski ya nini? Ya halali. Ndio maana anakuuliza chanzo chake, kwamba sio tu na chanzo chake, min aina iktasabahu, wapi ameichuma. Kwa hiyo hunyanyui unyayo, Bwana Mtume anasema mpaka Mwenyezi Mungu umpe Mwenyezi Mungu majibu kwamba umeichumia wapi. Lakini haitotosha tu kwamba umeichumia katika vyanzo vya halali, kwamba wewe ni mfanyabiashara mzuri, umefanya kwa njia ya halali, umekwepa riba, hukudhulumu, hukumdhulumu mtu alokuuzia na nini, mambo kama hayo, umekwepa system ile ya riba, hakuna uharamu katika biashara yako, biashara yako imekaa clear mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi kwamba hiyo mali yako kuwa ni clear tu kwa sababu ya ile mfumo. Lakini pia swali la pili, wafima anfaqa, hapa ndo nukta nyingine sasa. Kwa maana vyanzo vyake ni vya halali, vyanzo salama, mali yako iko clear, haina uharamu, lakini unaitumia wapi?
Umeitumia tumiaje?
Umeitumiaje wewe?
Mm.
Umetoa haki za watu? Umeisimamia vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anavyotaka iende? Imeenda hivyo? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kujua kwamba mali sio ya kwako tu, mali leo na ile riziki uliopewa sio ya kwako tu, sio issue ya kwako tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naha an idhaati almali, amekataza watu kupoteza mali, ufujaji wa mali.
Ufujaji wa mali.
Unaona kwamba hii ni dalili kwamba hii riziki sio ya kwako tu, ina haki za watu. Hii mali sio ya kwako tu, ina haki za wengine. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakataa kabisa ufujaji mali, na amekataza kufujwa kwa nini? Kwa mali. Kwa hiyo utaona kwamba mali ni mtihani, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, innama amwalukum wa auladukum fitna, ni mtihani. Kwa hiyo sio fahari sana kuwa na mali, ni mpaka utengenezee misingi imara kuishi na hiyo mali, vyanzo vyake kuvisimamia vizuri, ni kazi kubwa. Sio fahari, ni mtihani ule. Kwanza unahitaji uklie ile mali yako iwe clear mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado unahitajika uwe na matumizi sahihi ambayo yenye kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Bado kuna haki za watu unatakiwa ukatoe, kuna sadaka huko, kuna zaka huko, kuna khumsi huko, kuna mambo kibao ambayo yanaambatana nini na mali yako. Yote yale ni mifumo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Kwa hiyo mali ni mtihani kama ambavyo ilivyo watoto ni mtihani.
Yaani kwa kifupi kwenye mali siku ya Kiyama au mbele ya Mungu kuna ripoti inatakiwa ya mapato na matumizi.
Ahsantum, ahsantum, lugha sahihi.
Tunazungumzia sadaka kwa maana ya utoaji.
Naam.
Ni jambo ambalo linawagusa wafanyabiashara, linawagusa watu wenye mali, lakini pia kikawaida fikra na mtazamo wa watu wenye mali, anapotoa anatarajia kupata kitu zaidi.
Anapotoa yeye fikira yake, ili umwambie anafaidika, lazima aingize zaidi. Kwa mtoaji sadaka huwa anafaidika nini?
Anatoa sadaka ananufaika kwa mambo mengi. Nufaika kwa mambo mengi. Jambo la kwanza, anakuwa katika miongoni mwa faida kubwa, as-sadaqa tutfi'ul khatia,
Asante.
sadaka inafuta makosa, madhambi. Bwana Mtume, ili kukufahamisha vizuri uone umuhimu kwamba as-sadaqa tutfi'ul khatia, sadaka inafuta makosa, akakwambia kwamba kama yutfi'ul ma'u nara, kama ambavyo maji yanazima moto. Kwa hiyo kama ambavyo maji unaweza kwenda kuzima moto mara moja hivi, kazimika kwa mara moja, hivyo ndivyo ilivyo sadaka. Kutoa tu sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia nini? Makosa. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo mtu anaweza kuipata. Lakini katika mambo ambayo yatakayomnusuru mtu na kumsaidia mtu siku ya Kiyama, tunaambiwa kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi, kila mtu anakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Ile siku ambayo hakuna kivuli kabisa, kivuli cha sadaka yako ndicho kitakachokufanyaje? Kukusaidia. Lakini la mwisho, unapotoa sadaka ni mkopo, unamkopesha. Unajua mkopo si atuzungumze mkopo tu ukopesha na wanadamu, hata Mwenyezi Mungu aweza kumkopesha. Kwa sababu gani sadaka pia unamkopesha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wewe sasa hivi unatoa duniani, lakini unatarajiwa kulipwa nini baadaye? So wewe sasa hivi nikijamii nikikukopa senti, natarajia nikulipe nini? Nikulipe baadaye.
Baadaye sasa.
Hey, manake nitakurudishia ulichonipa, lakini muda nitakupa baadaye. Kadhalika kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata Qur'ani imeabir, imetumia sentensi kwamba wewe unamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa aqridullaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mikopo mwema. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na katika hiyo mikopo mema hiyo, maana yake yale mambo ya kheri mnayoyafanya, mtakayoyatanguliza yale kwanza ni kwa ajili yenu, min khairi tajiduhu inda Allah, mtavikuta vyote mlivyomkopesha, mtavikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena namna ya kuvikuta huwa khairan wa a'zama ajran, tamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipeni vikubwa zaidi. Kwa hiyo unapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake unatarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa zaidi.
Uf. Muda kidogo umetutupa mkono.
No.
Kwa kweli ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anakopesheka.
Baba
Tunatakiwa kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kakupa mfumo.
Shukran sana Sheikh Miraji, na kulingana na muda ulivyotutupa mkono, nafikiri tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nafasi tena tukutane hapa ili tuyazungumze mengi kwa upana zaidi. Tunayo mengi ya kuzungumza katika mwezi huu mtukufu, lakini kulingana na muda, wakati kidogo unatubana. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa leo tuishie hapa. Naam, alikuwa ni Samahat Sheikh Miraji studio moja kwa moja, alikuwa nami ndugu yako Ramadhani Kisagase, na mada mezani ni meza ya Ramadhani. Tumefaidika mengi kupitia mada hii, lakini Sheikh Miraji pia ametueleza mengi kuhusiana na sadaka. Mimi nisiwe na la ziada, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.